E bwana, sakata la Killy na Cheed linaendelea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, hususani kwenye mitandao kama YouTube, Instagram na mitandao mingine mingi kuhusiana na sakata la Killy na Cheed. Na kama tunafahamu kwamba hapo awali tulileta habari kumuhusu Killy na Cheed kwenda kushtaki katika uongozi wa mziki, ni kuzungumzia BASATA kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa sasa hivi. Na kama unafahamu kwamba wakati Killy na Cheed wanatoka Kings kuelekea Konde Music Worldwide, waliweza kusaini ama kusainishwa miaka 10 ya kuweza kuitumikia Konde Music Worldwide, lakini mwisho wa siku ni miaka 3 tu tokea wameweza kusaini mpaka kwa sasa hivi walipofikia. Ni miaka 3 tu ambao wameweza kuitumikia rekodi lebo hiyo kubwa ya Konde Music Worldwide. Na tarehe 10 mwezi huu wa 10 ndio siku rasmi ambako kampuni ya Konde Music Worldwide ama rekodi lebo ya Konde Music Worldwide imetoa taarifa ya kwamba watu wasanii hawa wawili wako huru. Kwa hiyo yoyote yule atakayehitaji kuweza kufanya nao kazi basi aweze kufanya nao kazi, kwa sababu ni wasanii free, wasanii ambao hawako katika rekodi lebo yoyote ile. Na kama tunavyofahamu kwamba ikitokea msanii umemsainisha alafu wewe bosi uliosainisha msanii ukavunja mkataba, basi inapaswa kuweza kuwalipa wasanii hao, kama vile Harmonize ameweza kuvunja mkataba na wasanii hawa kwa sababu mkataba ulikuwa ukizungumza miaka 10. Mwisho wa siku miaka 3 tu mkataba ukaweza kuvunjika. Hivyo Harmonize anapaswa kuweza kuwalipa fidia wasanii hawa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachana na kuweza kuwalipa fidia na vitu vingine kama hivyo, mara tu baada ya kwenda kushtaki katika kampuni ya BASATA ya wasimamizi wa mziki, Harmonize ameonekana kutokuhudhuria. Hivyo BASATA wameweza kumpatia tena Harmonize wiki moja ya kuweza kufika yeye pamoja na uongozi wake ili kuweza kulizungumzia sababu chanzo, kuweza kuzungumzia sakata hili la Killy pamoja na Cheed kuweza kuondoka katika kampuni hiyo, ikiwezekana waweze kupatiwa haki yao, kulipwa fidia na vitu vingine kama hivyo, ili swala hili liweze kukaa sawa. Na kama tunavyofahamu kwamba tokea sakata hili ambalo limeweza kutokea na tarehe 10 rasmi ndo siku iliweza kutangazwa, tuliona katika mitandao ya kijamii Harmonize aliweza kuwapongeza na kuweza kuwapa blessing nyingi sana katika shughuli zao watakazoenda kuzifanya. Mwisho wa siku walikuwa na ngoma zao pamoja na video zao zaidi ya 2 ambazo Konde Music Worldwide waliweza kuzisimamia mpaka kufikia wakati zikawa ziko tayari. Kwa hiyo zimekuwa kama ni ngoma ama ni video zitakazokuwa za kwanza kuweza kufanya mziki wao huko nje watakapokuwa kama wasanii huru kabisa. Na mara tu baada ya kuweza kutoka pale, sababu hazikuweza kutajwa sababu za Konde kuweza kuachia Killy na Cheed na vitu vingine kama hivyo, lakini za ndani kabisa ama za chini inasemekana kwamba kama tuna kumbukumbu vizuri unaweza ukanielewa kwamba kuna kipindi Killy aliweza kutangaza kwamba ana ngoma zake ambazo yuko nazo yeye mwenyewe binafsi katika PC ama katika sehemu ambazo anahifadhia ngoma na imebaki tu kuachiwa. Na sababu kubwa tukamwambia kwa nini achi, akadai kwamba anasubiria uongozi, amini bosi CEO Harmonize kuweza kuwapa go ahead. Cheed naye alikuwa tayari kuweza kuandaa albamu yake, alishaandaa albamu yenye ngoma nyingi tu. Kwa hiyo alikuja pia na kutujuza kwamba mashabiki wake waweze kukaa attention kuanzia hapo muda wote anaweza kuachia albamu yake, na aliimani kwamba albamu hiyo ingefanya vizuri sana. Na mwisho wa siku sababu ambazo zilimpelekea kutokuitoa albamu ile, alikuwa pia akiweza kusubiria go ahead kutoka kwa kiongozi wao ama CEO wao Diamond Platnumz, amini kumlazi kidogo CEO wao ama amini kiongozi wao Harmonize Harmonenga. Na mwisho wa siku hawakuweza kupata go ahead yoyote. Mwisho wa siku tukaona umepotelea, albamu haikutoka wala Killy ya kuweza kuachia ngoma yoyote kuanzia hapo. Sasa unaambiwa baada ya kuona kwamba ukimya umekuwa mwingi kati ya Killy na Cheed, kama unavyofahamu ni watu wawili, wasanii wawili ambao wanabebana sana na kupendana, wakatoka moja kwa moja kuelekea mpaka katika uongozi wa Konde Music Worldwide, nilikuwa namaanisha meneja Jembe ni Jembe na viongozi wengine walioko pale katika uongozi ule, na kuweza kutoa malalamiko yao kuhusiana na hiki kwamba wanahitaji kutoa albamu na wameshatoa taarifa muda mrefu, lakini mwisho wa siku imekuwa kimya. Lakini Killy pia naye akatoa malalamiko yake kwamba ameshatoa taarifa kwamba ana ngoma zake, anahitaji kupata balance ya kuweza kuandaa video na vitu vingine kama hivyo ili ngoma ikae vizuri na video zikae vizuri. Mwisho wa siku ikawa kimya, na muda mwingi sana ameonekana Harmonize kupoteza kuweza kumblandi Killy, amini kuweza kumblandi Ibra pamoja na Anjella, lakini Killy na Cheed wameonekana kupotea sana katika soko la mziki. Lakini pia ukija ukiangalia hivyo hivyo kwa Ibra naye tokea alivyoweza kutoa EP yake, naye pia kwa design fulani amepotea. Hivyo ikawapelekea vijana wale mara tu baada ya kwenda kushtaki na uongozi wakachukua lile swala kulipeleka mpaka kwa CEO wao bosi, na mzungumzia Harmonize. Harmonize ameonekana kama vile kutokupendezwa na swala lile. Ameona kama vile wasanii hawa wanamuingilia katika maamuzi yake na vitu vingine kama hivyo. Hivyo Harmonize moja kwa moja ye akachukua uamuzi wa kuweza kuwaita na kuvunja mkataba nao pasipo kuweza kuwapa taarifa ama pasipo kuweza kuwapa fidia zao na vitu vingine kama hivyo. Na taarifa zinadai kwamba ushauri wa Harmonize kuweza kuwavunjisha mkataba wasanii hao wawili Killy pamoja na Cheed umetoka kwa mwanamama namzungumzia Kajala Frida Masanja ambaye kwa sasa hivi ndio baby mama wake Harmonize, na muda mwingi sana Harmonize anaupoteza akiwa na Kajala Masanja, anaupoteza akiwa na enjoy na kulabata pamoja na Kajala Masanja. Na kama una kumbukumbu vizuri, tumeona kwamba mpaka tattoo ameweza kuzitoa, kuchora tattoo katika mkono wake, na hii ni video ambayo imetrend kwa muda mchache tu ambao umepita, zikionyesha kwamba Harmonize amechora tattoo. Hivyo anapoteza muda mwingi akiwa na Kajala Masanja na vitu vingine kama hivyo, na hiyo ndio ikawa sababu kubwa ambayo imewafanya vijana hawa wawili Killy pamoja na Cheed kuweza kutoka ama kuondoka katika uongozi wa Konde Music Worldwide, ambako mpaka sasa hivi wanaendelea kuifuatilia haki yao kwa sababu wameshaelekea BASATA na kudai kwamba ikitokea BASATA hawakuweza kuwapatia hawa watu haki yao, basi moja kwa moja wataelekea katika ngazi za juu mahakamani ili kuweza kupata fidia yao. Na tukirudi katika swala la msanii kuvunjiwa mkataba, tunaweza tukaona kwamba ni haki ya msanii kuweza kuidai mafao yake, kwa sababu ikitokea umevunjiwa mkataba na kampuni fulani, basi kampuni inapaswa kuweza kukulipa wewe ambaye umevunja mkataba kwa makubaliano ambayo mtakaweza kukaa chini na kukubaliana, kwa sababu kama Killy na Cheed walivyotoka Kings kuja Konde Music Worldwide, mkataba wao ulisainiwa kwa takribani miaka 10, lakini tokea wameingia mpaka sasa hivi ni miaka 3 tu, na hatujaona matunda ama faida ambao wao waliivuna. Lakini pia sidhani kama kuna matunda ama faida ambayo kampuni ya Konde Music Worldwide nao pia waliweza kuipata kutokana na wasanii hawa, kwa sababu hatujaona ngoma ambazo zilikuwa kali sana zilizoachia zaidi ya Killy. Ngoma hile ambayo ameweza kuiachia akiwa na Harmonize imeweza kubang sana katika mitandao ya kijamii. Na lakini pia kwa upande wa Cheed tumeona akipotea, sidhani kama kuna ngoma ambayo aliweza kuitoa ikawa kubwa sana, labda pia ikawa ni moja na sababu ya moja hapo ya Harmonize kuweza kuwafuta mkataba watu hao, pengine amehisi kwamba kwa upande wake anakula hasara na vitu vingine kama hivyo. Ukiachana na tukio ama sababu hizi ambazo zinasemekana kwa chini ndio chanzo kikuu cha wao kuweza kufukuzwa pale Konde Music Worldwide, ambako taarifa kubwa ikitoka kwa baby mama wake Harmonize, na namzungumzia Kajala Frida Masanja, swala zima la kuweza kukubaliana na Harmonize kuweza kuwafukuza kwa sababu wameonekana kuingilia mapenzi yao ama kuweza kuingilia kile ambacho anaweza kukifanya tajiri yao, namzungumzia Harmonize Harmonenga. Kikubwa ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu.